Unaweza ukawa mtu wa kiroho bila kuwa na dini? Majibu hayo yanayowasumbua sana watu. Ukinesa kidogo tu alishakutoa kwenye roho. Wenyewe wanajiita watu wa spirituality. Okay, hivyo hivyo, spirituality, yeah, itakuwa ni hiyo. Nikikosea spelling anza kutuma hela za ada. So now nataka tusaidiane hapo. Wanauliza hili swali, wanasema kwamba unaweza, na wanasema Yesu alikuwa dini gani? Shida kinachowasumbua watu sio Yesu alikuwa dini gani. Sio kwamba unaweza kuwa mtu wa dini bila kuwa mtu wa rohoni bila kuwa na dini. Shida inayosumbua hapo, watu wengi hatujui nini maana ya dini. Ukitaka kujibu hilo swali, jifunze kwanza nini maana ya dini. Sasa kama unataka kujua maana ya dini zaidi, nimeshafafanua, na kuna mtu anataka kujua, andika hapo nataka kujua maana ya dini ili nikufafanulie. Ukijibu hilo swali ndio unaweza ukajibu swali la kwamba unaweza kuwa mtu wa rohoni bila kuwa na dini. Ukipata majibu ya dini ni nini, ndipo unapoweza ukajua. Sasa ndipo pia unaweza ukajibu kwamba je, Yesu alikuwa mtu wa dini, hakuwa mtu wa dini? Salia na wakati mwema hadi wakati mwingine. Mimi ni MJ, MJ for people.